Pamoja na haya ambayo wenzetu watatukumbusha, inabidi tuongeze ubunifu katika ufanyaji kazi. Lazima tuwe wabunifu, na tukishakuwa wabunifu tuache kufanya kazi kwa mazoea. Kufanya kazi kwa mazoea haiwezi kutupeleka mbele tunapotaka. Unajua ofisi ya waziri mkuu ni wizara kiongozi. Kwa maana kiongozi sisi tunamsaidia wote bila kujali nafasi yako, wote tunamsaidia Mheshimiwa Waziri Mkuu atekeleze majukumu yake vizuri. Sasa majukumu yake ni utendaji, kusimamia utendaji wa kila siku wa shughuli za serikali. Kwa hiyo inatarajiwa wizara yake, ofisi yake ndio ionyeshe mfano, si ndio? Sasa tutaweza kumsaidia kiongozi wetu kama tutafanya kazi kwa ubunifu zaidi. Mwajiri ametimiza wajibu wake, mafao yetu ikiwemo hizo posho, lakini na vitendea kazi. Vitendea kazi unajua havitakaa vitoshi, lakini nadhani tumejitahidi. Wengine walikuwa wana kompyuta wanazo, magari, wengine bado wanalialia, lakini yatakuja. Kwa ujumla wake vitendea kazi sisi tutajitahidi vitendea kazi vyote au kwa kiwango vile vya muhimu. Kwa kila idara vitendea kazi vitapatikana. That is our responsibility. Tunaenda as a team tukafanye kazi kama timu kwa weledi kabisa, kwa kuwajibika kabisa, kwa kuzingatia maslahi ya taifa. Simesikia? Mwajiri kashatimiza wajibu wake. Sisi watumishi tunalo deni na sisi tutimize wajibu wetu. Ni lazima tutimize wajibu wetu. Tutatimiza vizuri tukizingatia maadili ya utumishi wa umma, ikiwemo hilo la kutunza siri. Uwajibikaji is everything.